Mashariki ya Kati ambapo Israel imeshambulia ngome za waasi wa Kihuthi nchini Yemen mapema leo na kuua watu 9. Hayo yamesemwa na maafisa wa Israel. Mashambulizi ya Israel yamejiri baada ya kombora lililofyatuliwa na Wahuthi hao kulenga eneo la kati nchini Israel. John Juma na mengi zaidi.
Kulingana na vyombo vya habari vya Israel, mabaki ya kombora lililodunguliwa yalianguka karibu na mji mkuu Tel Aviv na kuharibu vibaya shule moja. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Israel amesema hakukuwa na kifo chochote kilichoripotiwa kufuatia tukio hilo, lakini ameongeza kuwa lao lisingezuiliwa basi kungetokea maafa. Waasi wa Kihuthi wamesema wanafanya mashambulizi yake dhidi ya Israel kuunga mkono wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi ya Alhamisi yanatishia kutanua machafuko kati ya Israel na Wahuthi wanaoungwa mkono na Iran, ambao mashambulizi yao dhidi ya meli zinazopita bahari ya Shamu yameathiri pakubwa usafirishaji bidhaa kote ulimwenguni. Jeshi la Israel limesema limefanya mawimbi mawili ya mashambulizi ya angani katika operesheni iliyopangwa awali na iliyoanza mapema Alhamisi. Operesheni hiyo ilihusisha ndege za kivita 14. Jeshi hilo limesema wimbi la kwanza la mashambulizi lililenga miundombinu ya Wahuthi katika bandari ya Hodeida, Salif na kituo cha mafuta cha Ras Isa katika bahari ya Shamu. Katika wimbi la pili la mashambulizi, ndege za kivita za Israel zilishambulia miundo mbinu ya nishati iliyoko mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Shirika la habari la Al Masira linalodhibitiwa na Wahuthi limesema baadhi ya mashambulizi yalipiga vituo vya umeme mjini Sanaa. Shirika hilo lilisambaza video zilizoonyesha miundombinu hiyo ikichomeka huku wazimamoto wakijaribu kupambana na moto huo. Likimnukuu mwandishi wake katika bandari ya Hodeida, shirika la Al Masira limesema watu wasiopungua saba wameuawa huko Salif na wawili wameuawa katika kituo cha mafuta cha Ras Isa. Limeongeza kwamba wengine kadhaa walijeruhiwa kwenye mashambulizi hayo. Jeshi la Israel halikutoa maelezo kamili kuhusu maafa yaliyotokana na mashambulizi hayo yake. Msemaji wa jeshi hilo Daniel Hagari alithibitisha kwamba walishambulia miundombinu ya nishati na ya bandari aliyodai waasi wamekuwa wakitumia kwa njia mbalimbali zilizochochea hatua hiyo ya kijeshi. Israel Katz, waziri wa ulinzi wa Israel, amewashauri viongozi wa Wahuthi kutafakari, kuelewa na wakumbuke kwamba yeyote anayelishambulia taifa la Israel atashambuliwa pia na anayeidhuru Israel naye atadhuriwa mara saba. Kulingana na afisa wa kijeshi wa Israel, tangu Oktoba 7 mwaka 2023, Wahuthi wamerusha zaidi ya makombora 200 pamoja na zana nyingine za angani dhidi ya Israel. Tangu mzozo wa Israel dhidi ya wanamgambo wa Hamas ulipoanza, Wahuthi wa Yemen wameshambulia takriban meli 100 za kibiashara kwa makombora na droni. Israel ilianza vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas baada ya wanamgambo hao kushambulia kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita na kuua watu 1200 na kushika mateka 250. Israel, Marekani na Umoja wa Ulaya uliorodhesha Hamas kuwa kundi la kigaidi.
Nam ni John Juma na taarifa hiyo kuhusu Mashariki ya Kati na mzozo unaoendelea huko kati ya Israel na kundi hilo la Kihuthi nchini Yemen.